Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Ndugu Islam, Allahu subhanahu wa ta'ala ameweka tofauti baina amal. Amal za kheri zinatofautiana daraja zake, kama ambavyo baina vitu vibaya pana utofauti, hichi ni kibaya zaidi kuliko kile, na katika vitu vizuri hivyo hivyo. Misikiti iko mingi, lakini misikiti mitatu ndiyo bora zaidi, na hiyo mitatu imetofautiana katika ubora. Kwanza Almasjidul Haram, kisha Almasjidun Nabawi, kisha Almasjidul Aqsa. Kisha inafuata misikiti mingine ambayo nayo inatofautiana kwa ubora. Msikiti wenye jamaa kubwa tofauti na ule wenye jamaa ndogo. Msikiti wa zamani zaidi una fadhila ya ziada kuliko mpya. Pana tofauti baina ya vitu vizuri. Tofauti hiyo imesababisha katika janna pawe na darajat, daraja ya juu ni bora zaidi kuliko ya chini, na katika jahannam kuna darakat, darki ya chini ni mbaya zaidi kuliko ya juu yake. Mitume wako tofauti katika ubora wao, tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Malaika pana tofauti baina ya ubora wao, Jibril ni bora zaidi kuwazidi wengine. Basi hivyo hivyo, ndugu zangu, zile amali zetu ambazo ndio utajiri wetu wa akhira, nazo zimetofautiana katika ubora. Amali ziko nyingi, lakini amali ya talabul ilm wa min thamma nashrul ilm, amali ya kuitafuta ilmu ya dini na hatimaye kuitoa na kuisambaza hiyo elimu, hii ni amali bora zaidi. Hakuna neema ambayo utampatia mwanao ikawa ni kubwa zaidi katika juhudi yako ya kumlea na kumlisha na kumsimamia na kutoa matumizi juu yake. Hakuna neema kubwa kama kumpatia ilmu ya dini. Ilmu ya dini ni neema na fadhila. Tuichukue hadithi moja tu hii tuangalie kwa kina, basi tutaona kwamba ni amali kubwa sana hii. Nayo ni hadithi ya Abu Umama. Abu Umama al-Bahili anasema dhukira li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam rajulan, Mtume alitajiwa watu wawili, walitajwa kwa njia ya kuulizwa na watu kutaka faida kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ahaduhuma abid wal akharu alim, mmoja kati ya wale wawili ni mtu mwenye kuabudu na mwingine ni mtu ambaye ana elimu. Maulama katika kuifafanua hadithi hii wanasema mmoja ana elimu na ana ibada za lazima, si kwamba ana elimu lakini hasali, haijakusudiwa hivyo, lakini yeye katika uwanja wa elimu basi kabobea zaidi, katika uwanja wa ibada anazo zile za lazima za kumuokoa mbele ya Mola wake, na mwingine katika uwanja wa ibada akienda mbali zaidi, lakini katika elimu anayo elimu ya alhal, elimu ya lazima tu katika maisha yake ambayo itaweza kumwokoa. Yani tazameni jamani, mmoja ana elimu kubwa zaidi mpaka ile ambayo haimlazimu kuijua akaijua kwa ajili ya manufaa ya wengine, lakini katika uwanja wa ibada kawa nazo zile za lazima. Wa pili yeye kinyume chake, ibada anazo za ziada mpaka zisizomlazimu kazishika, na elimu anayo ile elimu ya lazima tu, ilmu alhal. Hawa ni watu wawili wamelinganishwa katika kutafutwa ubora, yupi bora zaidi? Mtume akasema fadlu lalimi ala alabid kafadli ala adnakum, Ubora wa huyu mwanachuoni huyu mwenye elimu kubwa zaidi kumzidi huyu mwenye ibada nyingi zaidi ni kama ubora wangu mimi kumzidi aliye chini kati yenu nyinyi umati wangu. Mtume kamzidi Abubakar Siddiqi kwa tofauti kubwa sana, ambaye ndiye bora zaidi katika ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya Mtume alayhi salatu wassalam. Sasa yeye hajasema kwamba tofauti iliyo baina yake na Abubakar au Umar au Uthman au Ali radhiyallahu anil jamii, lakini Mtume thamani yake ukimlinganisha na mtu wa chini kabisa katika huu umma, tofauti ni kubwa. Tofauti kama hiyo ipo baina alalimi walabid. Alabid ana sala za usiku, ana tahajjud, yani ndio hizo sala za usiku, ana siyam, ana sadaqat anatoa, dhikri kila wakati, salatu duha haimpiti, tilawatul Quran na ibada nyinginezo anazo, lakini kazidiwa kwa tofauti kubwa na yule alalimu ambaye wala hana hayo, lakini ana elimu akiwa ameiambatanisha na ikhlas na anaitoa kwa ikhlas. Kisha Mtume akasema, inna Allaha wa malaikatahu, hakika Allah na malaika wake, wa ahla samawati wal ard, na viumbe wa mbinguni na ardhini, hata namlata fi juhriha, hata siafu katika tundu lake, katika shimo lake, wa hata alhut, na mpaka samaki, la yusalluna ala muallimi nasi alkhair, wote hao wanamuombea dua ya rahma na dua ya kutukuzwa mbinguni. Wanamuombea dua au wanawaombea dua wale wafundishaji wanaowafundisha watu kheri, walimu wanaotoa kheri, ilmu ya dini kwa ajili ya Allah na kutafuta radhi za Allah na janna. Hawa wanapata dua za viumbe hawa waliotajwa. Haya, sasa hebu niambie jamani, katika bahari kuna samaki wangapi? Siafu nao wako wangapi katika mashimo yao? Na ukiambiwa ahla samawati, viumbe wa mbinguni au walio mbinguni wako wangapi? Ukiachilia mbali malaika, maana Allah ameanza kutaja yeye mwenyewe Allah anafanya hiyo kazi ya kurehemu au walimu wa kheri, malaika wanaowaombea dua hao walimu wa kheri, alafu ahla samawati wal ardh, wakazi wa mbinguni na ardhini. Wakazi wa ardhini ni wengi jamani, ina maana wamekusudiwa wanyama wote, vidudu vyote, ndege wote, wanafanya kazi ya kumwombea dua yule mwalimu anayefundisha watu kheri. Hii ni amali ya kuishika katika uhai. Mwingine anadhani kwamba ili wafundishe watu kheri lazima umalize university fulani ya kidini. Kumbe masahaba walifundisha kheri kwa kuipokea kheri kwa masikio yao, upokeaji wa kikawaida kabisa wa kukaa tu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakayapokea wakayafahamu vizuri aliyoyasema, wakayafikisha. Na nyinyi haya tuliyozungumza leo na tunayoyazungumza mara kwa mara, haya kama mtayafahamu, mkayategea sikio, mkayachukua, mkayafikisha lillahi wa fillah, mtakuwa mshafikisha ilmu ya kheri itayokufikisheni mbali kabisa katika daraja na starehe za janna. Nasalullah azza wa jalla an yarzuqana wa iyyakum alilma an-nafi' wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.